I will tell you one thing, eh? Behind the scenes vitu hivi vitu vina mambo mengi sana na process au procedures nyingi sana mpaka kufikia kitu mkakiona nje ama mashabiki wakakiona nje. Kwa hiyo mashabiki hawana kosa kuwa na kiu na kutamani kuona jambo fulani, umeelewa? Eh? Na sisi pia wasanii hatuna kosa kujaribu kutamani kuona tunawapatia jambo fulani. Lakini sasa hii nyingine kuna processes nyingi. Hawa watu wana malebo yao pia, kama sisi tulivyokuwa na malebo, kuna utaratibu mwingi sana. Kwa mpaka unaona ngoma inatoka na hata itoke kwa wakati ule ule ambao unahitaji, pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kwa hiyo tumefight sana, tunaendelea kufight na vitu kama hivyo, na itakapowezekana kama ninavyosema siku zote itakuwa out, na mimi natamani sana kwa sababu nadhani umetaja hapo ni kati ya majina makubwa zaidi au makubwa sana kwenye hii industry hata ya upande tu wa Afrika tu, lakini pia duniani. Kwa hawa watu wote, imagine tupate hata na mmoja wapo, ama kama tumepata ipo ndani afu inasuasua, hebu kaongeze kidogo maombi yako ndugu yangu.
Sawa, tuweke wazi, yani tuweke sawa wale mashabiki ambao wanasema ah, Jaivah bwana kaenda kupata picha tu na video clip na Davido, kwamba kweli pale lijafanyika jambo lolote, kwa sababu nakumbuka cousin yake Davido ni mtu ambaye anaipenda sana ngoma yako na ndo alikuwa wa kwanza. So hii hakuna ni opportunity yote ambaye hata msanii underground wa Nigeria ambaye alikwambia bwana tufanye jambo, japo angalau tuweke hata sawa watazamaji kwamba kuna vitu vinaendelea kama vitakuwa sawa
Yeah. No, actually watu wametaka kufanya remixes nyingi, wengi wa Nigeria.
Nigeria.
Of course ngoma inafanya vizuri sana Nigeria. Lakini sasa ndo nachokwambia mambo haya utaratibu na nane na watu wana goals zao. Yaani ina maana kama mimi kwenye remix namtaka labda Burna Boy, let's say, sawa eh? Sio mimi tu naamua, ofisi nyuma pia inampambania Burna Boy. Kwa akitokea labda kijana tu mwingine ambaye ni mdogo nini na nini, kwa malengo ya ofisi hajafikia vigezo. Umeendelea. Kwa hiyo watu wanataka collabs na nadhani unaona watu wanatoa versions tofauti tofauti. Yes. Na mimi mwenyewe pia natarajia kutoa versions tofauti pia kwa ajili sasa ya Ulaya pia ma Afro House, lakini ya Kautaka na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuendeleza huo ukubwa. Lakini pia haya haya ili jambo na hayo mambo ambayo unaona yanaendelea duniani ndio ameweza kutupatia kitu kingine pia kama Cypher. Tunaweza kuzidi kuwa international. Kwa hatujakosa kabisa, hatuwezi kukosa kabisa. Hatujawahi kukosa kabisa. Watu wajue hilo na wakumbuke hilo. Hatujawahi kukosa kabisa, hatuwezi kukosa kabisa. Kwa sisi tutaendelea kufanya makubwa every day. Na wao waendelee kunisupport kwa sababu hata hii kubwa niliyofanya walisupport na maana ikawa kubwa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.